Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Anapokea al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat kutoka kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, al-mu'minu ya'lifu wa yu'laf, mu'min huwa na mazoea ya kutangamana na watu kwa uzuri na watu wakawa na mazoea ya kutangamana na yeye kwa uzuri. Wala khaira fi man la ya'lifu wala yu'laf, wala hamna kheri kwa mtu asiyekuwa na mazoea ya kutangamana na watu kwa uzuri na watu wakawa hawana mazoea ya kutangamana na yeye kwa uzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama akamalizia hadithi akisema, wa khairu nnasi, na mbora wa watu, anfa'uhum linnas, ni yule mwenye kunufaisha watu zaidi. Nini maana ya haya maneno, mbora wa watu ni yule mwenye kunufaisha watu zaidi? Tutizame hadithi inayofuatia inaeleza zaidi maneno haya ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Vile vile anapokea al-Imamu Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat na Al-Mu'jam al-Saghir kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ya kuwa yupo bwana aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, ya Rasulallahi, man ahabbu nnasi ila Allah, ewe mjumbe wa Allah, ni watu gani wanaopendekeza zaidi kwa Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, watu wanaopendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye kuwanufaisha watu zaidi. Mtume hakukomea hapo, akasema wa ahabbul a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu ala muslimin, na amali inayopendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile furaha unayoitia kwa ndugu yako Muislamu, takshifu anhu kurba, ukawa ni sababu ya kumwondolea matatizo na makero aliyokuwa nayo, au taqdhi anhu daina, ama ukawa ni sababu ya kumkidhia na kumlipia deni alilokuwa nalo, au tatruda anhu jua, ama ukawa ni sababu ya kumwondoshea njaa aliyokuwa nayo kwa maana ya kumlisha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala an amshi maa akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjidi shahra, na kufuatana na ndugu yangu katika kumkidhia haja na matatizo aliyokuwa nayo yapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko kufanya itikafu katika msikiti hunu, akikusudia msikiti wake wa Madina, kiasi cha mwezi mzima. Haya ndiyo makusudio ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema mbora wenu ni yule mwenye kunufaisha wenzao zaidi. Kwa maana atakapowapata wenzake wako katika madeni, yuko tayari kuwalipia madeni kama yale. Atakapowapata wenzake wako katika dhiki na makero, yuko tayari kusimama nao kuwaondolea makero na dhiki walizokuwa nazo. Atakapowapata wenzake wana njaa, yuko tayari kuwalisha na kuondolea ile njaa waliokuwa nayo. Yani awe ni mtu ambaye kwamba yuko tayari kusimama na ndugu yake, ikiwa ni ndugu wa damu ama wa Uislamu ama wa ubinadamu, yuko tayari kusimama naye kwa hali na mali. Huyu ndiye mtu aliyemkusudia Mtume alayhi salatu wassalam aliposema khairun nasi anfa'uhum linnas. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.